Umekuwa ni utaratibu uliozoeleka kwa kampuni mbalimbali kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali ili kuwaongezea ujuzi na kuwapa uzoefu kazini waweze kushindana kwenye soko la ajira. Utamaduni huu uliendelea ikiwa ni majukumu ya kawaida ya kampuni hizo, lakini haikuwahi kutokea kwa mtu ama taasisi kutambua mchango wa kampuni hizo katika kuwapa wanafunzi mafunzo kwa vitendo mpaka pale Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET walipoamua kutambua mchango wao.
Leo hii tuna chakula cha hisani kwa ajili ya wadau wetu ambao ni waajiri wa makampuni mbalimbali ambao wanafanya kazi shughuli za kutoa nafasi kwa ajili ya mafunzo kwa vijana wetu wanaosoma katika vyuo mbalimbali humu nchini. Chakula hiki kimeandaliwa mahususi kwa ajili ya kupata nafasi ya kuongea nao, lakini pia kutoa tuzo mbalimbali kwa waajiri wanaofanya vizuri, hasa kutoa fursa nyingi kwa ajili ya wanafunzi na wahitimu wanaojifunza katika vyuo mbalimbali nchini.
Ilikuwa ni usiku ule wa April 13 pale Hyatt Regency Dar es Salaam. NACTVET kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania ATE na taasisi ya sekta binafsi TPSF walipozikutanisha taasisi na kampuni mbalimbali kutambua mchango wao wa kutoa nafasi kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanaofanya mafunzo kwa vitendo, hasa kwenye programu za uwanagenzi, mafunzo kwa vitendo na mafunzo tarajali.
Hafla hii ni ya kwanza na ya aina yake kwetu sisi kama baraza, ikiwa ni mwaka wa 6 wa utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uendelezaji wa ujuzi wa mwaka 2016-17 ambao utaishia 25-26, ambao unaelekeza kuwepo kwa ushirikiano kati ya waajiri na vyuo au taasisi zetu za elimu. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kwa kifupi tunaita NACTVET, katika kutekeleza mkakati huo na kwa kutambua umuhimu wa nafasi ya waajiri na sekta binafsi katika uendelezaji wa ukuzaji ujuzi nchini, ilianzisha ushirikiano na taasisi ya sekta binafsi Tanzania, yani TPSF na Chama cha Waajiri Tanzania, yani ATE, kwa lengo la kupata taarifa za mahitaji ya soko la ajira kwa wakati.
Tukio hili limekuja kwa wakati mwafaka, hasa wakati ambapo serikali inaendelea kushirikiana na wadau kutoka sekta binafsi kuhakikisha elimu inaendana na mahitaji ya soko la ajira ili kuongeza tija, ushindani na ukuaji wa ajira hususan kwa vijana. Sisi Chama cha Waajiri Tanzania tumeendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha umuhimu wa ujumuishwaji kwa wote, hususan watu wenye ulemavu kupitia programu ya mafunzo kwa kukuza ujuzi mahali pa kazi.
Haya yote yalikuwa na baraka, na ndiyo maana shughuli hii ya utoaji tuzo iliyoambatana na chakula cha jioni kwa kampuni mbalimbali ilihudhuriwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda. Yeye alikuwepo hapa kumwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa waajiri kwa ushiriki wenu katika kutoa nafasi za mafunzo viwandani na sehemu nyingine za kazi kwa wanagenzi na wanafunzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Ninapenda kuwathibitishia kuwa serikali inatambua na inathamini juhudi mnazofanya katika utoaji wa ajira kwa wahitimu wetu na tunawapongeza sana. Mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa kukuza na kuendeleza ujuzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina dhamira ya dhati ya kuwasaidia vijana hapa nchini.
Katika kutambua mchango wao, jumla ya tuzo 20 zilitolewa kwa kampuni mbalimbali katika mchango wao kwa wanafunzi wanaofanya mafunzo kwa vitendo kazini.
Sasa nipo tayari kutoa vyeti kwa washiriki wa hafla hii na kuwatunuku tuzo waajiri bora kwa mwaka 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Washukuru sana organizers kwa sababu wameona umuhimu wa kurecognize wale ambao wanawasaidia vijana hawa wanaohitaji support ya kupata nafasi ya kupata ujuzi wakati wakiwa bado wanafunzi.
Sisi kama taasisi kwa kweli tukifanya programu hizi zinatusaidia kwa sababu wale wanafunzi wanapokuja kwenye taasisi yetu wanafanya kazi. Yaani ukiwakuta kwenye matawi yetu mpaka uniform wanavaa kama wafanyakazi wa benki, wanafundishwa, kwa hiyo wanasaidia kuhudumia wateja wetu.
Utoaji wa tuzo hizo unatajwa kutoa motisha kwa waajiri mbalimbali kuendeleza programu za mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi kwenye kampuni zao.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza organizer wa shughuli ya leo kwa kuandaa tukio kama la leo. Ni tukio ambalo limeweza kutupa nafasi ya kutambuana kwamba ni nani kwenye sekta ya uajiri, kwa maana kwamba employment sector, especially private sector, anafanya nini na anafanya kwa kiasi gani. Shukuru management ya Clouds pia kwa kuwa mstari wa mbele kufungua milango. Sio nasema tunakufungulia dunia. Ile kufungulia dunia sio tu kwa wafanyabiashara au kwa wafanyakazi wetu, lakini pia ni kwa wanafunzi ambao kwenye vyuo tofauti tofauti. Sisi tunatoa nafasi nyingi sana kwa wanafunzi ambao wanasoma mikoa tofauti tofauti, ngazi tofauti tofauti za elimu, kuja kushiriki kufanya practical training ya masomo yao ambao wanayasoma.
Sisi kama benki ya CRDB tunajisikia fahari kupata hii tuzo, lakini pia tunashukuru kwa kutambuliwa kwa mchango ambao tunaotoa. Na hii kwetu ni changamoto ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Tunaboresha programu zetu kwa kuongeza partners mbalimbali ambao tutaendelea kufanya nao kazi kila mwaka ili kuweza kuongeza fursa zaidi kwa ajili ya wanafunzi mbalimbali kuja kujifunza kutoka kwetu. Na kwa mwaka huu wa 2022 tunatarajia walau tutaweza kufikia wanafunzi na vijana wa Kitanzania wapatao 1500 katika programu zetu za aina mbalimbali, na hivyo kwa mwakani kuweza labda kupata tuzo kubwa zaidi ya hii ambayo tumepata sasa hivi.
VETA ni moja ya taasisi inayotengeneza mafundi stadi wengi na wenye weledi. Wao wanasema shughuli hii imewapa moyo wa kutengeneza vijana wengi zaidi wenye ujuzi na wenye kukidhi mahitaji ya kampuni zinazochukua wanafunzi wanaojifunza kwa vitendo.
Tunazo program za uwanagenzi ambao mwanafunzi anakuja kupata mafunzo kwa akiwa kazini, lakini pia na wanafunzi wanaweza kupata mafunzo wakiwa katika wanasoma, wanafika kipindi wanatakiwa waende kwenye practical training, basi inawalazimu pia wale wanafunzi kuweza kupata mafunzo ya practical. Lakini pia inatusaidia pia wale waliokuwepo kwenye viwanda kutuambia wanahitaji wale wanafunzi wetu wawe katika quality hipi. Kwa hiyo mwisho wa siku zile quality zinazotakiwa zinatusaidia na sisi pia VETA kuweza kuhakikisha wanafunzi tunaowatoa wanakuwa na ubora na wanakuwa na uwezo zaidi katika kuhakikisha wanakuwa na practical training, lakini pia katika kuboresha pia mitaala yetu. Mitaala tunapotaka kuiboresha katika nchi yetu ya Tanzania, lazima pia wadau waweze kushirikishwa, na wadau ndo wale ambao mwisho wa siku ni lile soko la ajira ambalo tunakuwa sisi tunalitegemea kuwapelekea wao wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunaamini katika kushirikiana nao leo watatusaidia pia kushirikiana nao zaidi.
Ingawa zoezi hili litakuwa endelevu kila mwaka, lakini tuzo hizi 20 zilitolewa kwa kampuni mbalimbali zinazotoa nafasi kwa wanafunzi wanaofanya mafunzo kwa vitendo. Ni tuzo za kwanza kutolewa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, lakini zimeonyesha mwamko zaidi wa kampuni mbalimbali kuendelea kutoa programu za mafunzo kwa vitendo, wanagenzi pamoja na mafunzo tarajali.